Leo katika kitengo cha kutia moyo, msikilizaji, leo katika kitengo cha kutia moyo tunaangazia faida katika kusubiri na kuvumilia. Katika kitengo cha kutia moyo siku ya leo, mpenzi msikilizaji, ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Februari ama mwezi wa pili mwaka 2023, tunaangazia faida ya kusubiri na kuvumilia. Katika kitengo cha kutia moyo siku ya leo, mpenzi msikilizaji, katika kipindi hiki cha Sabato Njema, katika awamu ya kwanza kabisa, tunatiwa moyo ya kwamba kuna faida katika kusubiri na kuvumilia. Na bila shaka tunaangazia kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo mlango wake wa 5 mstari wake wa 7, kitabu ambacho kinasema kwamba basi ndugu zangu, muwe na subira mpaka Bwana atakapokuja. Tazama mkulima anavyongoja kwa subira mimea yake itoe mavuno ya thamani. Basi ndugu zangu, muwe na subira mpaka Bwana atakapokuja. Tazama mkulima anavyongoja ama anavyosubiri mimea yake itoe mavuno ya thamani. Msikilizaji, ni kawaida kwa mwanadamu kutaka vitu vingine vifanyike kwa wakati ambao anatarajia yeye mwenyewe hivyo vitu kufanyika. Ni kawaida sana kwa mwanadamu kutaka vitu fulani vifanyike kwa wakati wake ambapo yeye mwenyewe anataka zifanyike. Wengi wetu msikilizaji, tumekosa subira na uvumilivu katika hali yetu ya maisha. Tumekosa subira na uvumilivu katika maombi yetu. Msikilizaji, tunaomba sasa hivi na tunatarajia ya kwamba Mwenyezi Mungu atujibu wakati huo. Tunaomba sasa hivi na tunatarajia ya kwamba ifanyike wakati huo. Tumekosa subira katika maombi yetu, tumekosa subira katika maisha yetu, tumekosa subira katika kazi zetu. Tunafanya kazi sasa hivi na tunasubiria, tunatarajia tuweze kupata matunda wakati huo huo. Tumekosa subira na uvumilivu, msikilizaji, katika matarajio yetu. Tunapanda na tunatarajia tuweze kuvuna wakati huo. Tunapanda na tunatarajia tuweze kuvuna wakati huo ama kwa muda huo, kwa sababu tumekosa subira, tumekosa uvumilivu, tumekosa moyo wa kusubiri, tumekosa kuwa na moyo ya kuvumilia. Lakini katika kitengo cha kutia moyo siku ya leo, msikilizaji, tunatiwa moyo ya kwamba kuna subira, kuna faida katika kusubiri na kuvumilia. Kuna faida katika kusubiri na kuvumilia. Na tukawa tunaangazia kitabu cha Yakobo mlango wake wa 5 mstari wa 7, kitabu ambacho kimeandikwa ya kwamba basi ndugu zangu, muwe na subira mpaka Bwana atakapokuja. Tazameni mkulima anavyongoja kwa subira mimea yake itoe mavuno ya thamani. Mfano wa mkulima imetumika katika siku ya leo katika kitengo cha kutia moyo, ya kwamba mkulima anangoja, anasubiri, akingoja mimea yake iweze kutoa mavuno, na mwishowe mmea inatoa mavuno ya thamani sana, mavuno ya thamani sana. Msikilizaji, katika kitengo cha kutia moyo siku ya leo tumeonyeshwa umuhimu wa kuwa na subira, tumeonyeshwa umuhimu wa kuwa na uvumilivu katika maisha yetu, umuhimu wa kuwa na subira katika maombi yetu, umuhimu ya kuwa na subira katika kazi zetu, umuhimu wa kuwa na subira katika matarajio yetu. Kila mipango yetu kuna umuhimu na kuna faida tukiwa na subira na uvumilivu. Na katika nyanja tofauti tofauti tu tunaambiwa ya kwamba tukiwa na subira na uvumilivu basi kuna faida baadaye, basi kuna matunda baadaye. Lakini msikilizaji, wengi wanakosa kuvumilia, wengi wanakosa kusubiri. Wengi wetu tunakosa kusubiri, wengi wetu tunakosa kuvumilia. Tunapanda na tunatarajia ya kwamba tuweze kuona mavuno wakati huo, jambo ambalo kidogo haliwezekani, jambo ambalo kidogo haliwezekani. Ndiposa tunaambiwa kwamba kuna umuhimu na kuna faida katika kusubiri na kuvumilia. Tunatiwa moyo ya kwamba kuna faida, msikilizaji, katika kusubiri na kuvumilia. Kuna faida katika kusubiri kwa imani ya ahadi zake Mwenyezi Mungu, msikilizaji. Kuna faida katika kusubiri kwa imani ahadi zake Mwenyezi Mungu, kwa sababu tukisubiri kwa imani ahadi zake zitaweza kutimizika. Tukisubiri kwa imani, Mwenyezi Mungu ataweza kutimiza ahadi zake kwetu. Kuna faida katika kuvumilia, mpenzi msikilizaji, kuna faida katika kuvumilia shida na mateso ya dunia, kwa sababu ni kwa muda tu na yataisha. Kuna faida katika kuvumilia shida na mateso ya ulimwengu, ni kwa sababu kwa muda tu yataisha. Na kama tumeshikilia imani, tutavikwa taji la uzima wa milele mwishoni. Baada ya kuvumilia, baada ya kusubiri, tutakuwa wale ambao watakuwa ni washindi. Kwa hivyo siku ya leo katika kitengo hiki cha kutia moyo katika awamu ya kwanza, katika kipindi cha Sabato Njema, tunaangazia umuhimu wa subira na uvumilivu katika maisha ya Mkristo. Umuhimu wa subira na uvumilivu katika maisha ya Mkristo ama katika maisha ya muumini, ambayo tunaambiwa ya kwamba kuna faida nyingi tu. Kuna faida katika kuvumilia, kuna faida katika kuwa na subra. Lakini hata hivyo wengi wetu tumekosa kwa subira, wengi wetu tumekosa moyo wa kuvumilia. Kuna faida katika kusubiri bila kupoteza matumaini, msikilizaji, kwa sababu wakati wa Mungu ukifika haupiti hata kidogo. Mwingine akasema God's time is the best time, ya kwamba wakati wa Mungu ukifika hata upiti na dakika moja, haupiti na sekunde moja, haupiti hata kidogo. Tunaweza kuwa tunasubiri, msikilizaji, tunaweza kuwa tumevumilia shida, tunaweza kuwa tumevumilia mateso, lakini wakati wa Mungu ikifika hivi pap, Mwenyezi Mungu wakati wake haupiti hata na dakika moja. Mwenyezi Mungu wakati wake haupiti hata kwa sekunde moja. Huenda wewe ni msichana ambaye amesubiri sana Mwenyezi Mungu ambariki na mume mzuri. Usikate tamaa msikilizaji, usichoke kusubiri, manake wakati wa Mungu umekaribia. Manake wakati wake Mwenyezi Mungu umekaribia, na utapata faida kwa kusubiri ukimtumainia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu wakati wake ukifika, basi haupiti hata na dakika moja, haupiti hata na sekunde moja. Wakati wa Mungu ukifika, basi umefika, na subra yako kwa muda mrefu, subra yako kwa muda mrefu, uvumilivu wako wa muda mrefu, bila shaka utaweza kuzaa matunda. Huenda ni mwanaume ambaye amesubiri sana barikiwe na mke mwema. Zidi kusubiri msikilizaji, ukiomba bila kukoma, kwa sababu subira zako zimekaribia kuzaa matunda. Subira zako zimekaribia kuzaa matunda, kuvumilia kwako kumekaribia kuzaa matunda. Na baada ya muda sio kwa mrefu utakuwa unapata matunda ya kusubiri kwako, utakuwa unavuna matunda ya kuvumilia kwako. Manake uvumilivu ni kwa muda tu, ni kwa muda tu tunavumilia. Kama ni shida za ulimwengu, kama ni matatizo ya ulimwengu, kama ni mateso ya ulimwengu, ni kwa muda tu tunavumilia. Lakini wakati wake Mwenyezi Mungu ukifika hautapita hata kidogo. Kwa hivyo siku ya leo msikilizaji, katika hiki kitengo cha kutia moyo, tunatiwa moyo ya kwamba kuna faida katika kuvumilia, kuna faida katika kusubiri, lakini zaidi ya yote kuna faida katika kuvumilia na kusubiri kwa imani, kwa imani thabiti, imani isiyoyumbayumba. Huenda biashara yako imekuwa ikijiokota kwa muda mrefu tu. Huenda biashara yako imekuwa ikijiokota kwa muda mrefu tu, umesubiri sana iweze kunoga.
Lakini habari njema asubuhi ya leo msikilizaji ni kwamba usifunge biashara yako hata kama inajikokota. Mbona usifunge? Kwa sababu wakati wa kunoga kwa biashara yako umekaribia. Umevumilia, wakati wa kupata matunda ya uvumilivu wako umekaribia. Umesubiri, wakati wa kupata matunda ya kusubiri kwako umewadia. Labda wewe ni mzazi ambaye amesubiri sana kupata mtoto msomi. Huenda wewe ni mzazi ambaye amesubiri sana kupata mtoto msomi wa kufuzu na viwango vya juu vya elimu. Usichoke kusubiri msikilizaji, kwa sababu matunda ya subra yako hivi karibuni yataonekana wazi. Na ni jambo jema sana. Unaweza kuwa unasubiri, unaweza kuwa unavumilia, unapitia hali ngumu, lakini siku ambayo matunda ya kusubiri kwako yatakuwa bila shaka yataonekana wazi, yataonekana kwa majirani, yataonekana ulimwenguni, yataonekana kwa kila mtu. Huenda kuvumilia kwako ni kwako tu. Huenda umesubiri sana, lakini siku ambayo wakati wa Mwenyezi Mungu utafika, subira yako bila shaka itafika katika kikomo, ama itafika utakuwa umefika mwisho wa subira yako, na bila shaka utaweza kuona matunda ya kusubiri kwako. Wakati wa Mungu ukifika, utaweza kuona matunda ya kuvumilia kwako. Kuvumilia kwako msikilizaji, kutafika mwishoni. Huenda umesubiri sana kupata mtoto, ukavumilia, ukatukanwa kama mwanamke tasa. Faida ya kusubiri na kuvumilia kwako ziko karibu kujionyesha wazi. Wale ambao huenda wamekuwa wakikutukana wataweza kuona matunda ya kusubiri kwako, wataweza kuona matunda ya kuvumilia kwako. Kwa hivyo siku ya leo katika kitengo cha kutia moyo msikilizaji, katika kitengo cha kutia moyo katika kipindi hiki cha Sabato Njema awamu ya kwanza kabisa, tarehe ikiwa ni 11 mwezi wa Februari ama mwezi wa pili mwaka 2022, tunatiwa moyo ya kwamba kuna faida katika kuvumilia, kuna faida katika kusubiri, kuna faida katika kuvumilia, kuna faida katika kusubiri. Ama umetembeza kiatu kwa muda mrefu msikilizaji, ukitafuta kazi, umesubiri sana uweze kupata kazi, umevumilia sana uweze kupata kazi, umekuwa ukiomba tu. Usichoke, usichoke msikilizaji, endelea kuvumilia, endelea kusubiri, lakini kwa imani thabiti, ukimtumainia Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati wake umekaribia na hautatembeza kiatu tena. Kama ni kazi umekuwa ukiomba utapata. Kama ni mtoto umekuwa ukiomba utapata, wakati wake Mwenyezi Mungu ukifika. God's time is the best time. Kama ni kazi utapata. Kama ni biashara yako imekuwa ikijikokota msikilizaji, bila shaka wakati wa Mungu ukifika, biashara yako itaweza kunoga. Kwa hivyo tunatiwa imani ya kwamba, tunatiwa moyo ya kwamba katika wakati wa Mungu msikilizaji, yale ambayo tumekuwa tukiyasubiria, yale ambayo tumekuwa tukiyavumilia yatakuja kuzaa matunda. Tutaweza kuona matunda. Na cha ajabu ni kwamba matunda yake ama matunda ya kuvumilia kwetu, matunda ya kusubiri kwetu yataonekana wazi kwa wote. Yataonekana kwa majirani, yataonekana ulimwenguni. Sasa hivi unaweza kuwa unapitia changamoto tu, lakini unavumilia na unaomba ukisubiri ya kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kuondoa katika changamoto hiyo. Unaweza kuwa unapitia mateso msikilizaji, lakini unasubiri wakati wa Mwenyezi Mungu ufike ndo akuepushe na mateso hayo. Unaweza kuwa unapitia hali ngumu ya maisha, lakini unavumilia na kuomba ya kwamba wakati wake Mwenyezi Mungu utakapofika, Kuvumilia kwako mpenzi msikilizaji, bila shaka kusubiri kwako, kungoja kwako kwa muda mrefu kutaweza kuzaa matunda. Kwa hivyo tunatiwa moyo mpenzi msikilizaji kwamba tuweze kuvumilia katika hali tofauti tofauti tunazopitia, tuweze kuvumilia katika hali za maisha, tuweze kuwa na subira, tusiwe wale wa kupanda na kutaka mavuno wakati huo. Tunapanda na tunataka mavuno. Hiyo imekuwa ni changamoto sana siku ya leo kwa Wakristo, imekuwa ni changamoto sana siku ya leo kwa waumini. Tunapanda na tunataka kuona mavuno wakati huo. Tuwe na subira, tusikufe moyo, tusife moyo tukipitia changamoto tofauti tofauti za maisha. Tusife moyo, tuwe na subira, tuwe na uvumilivu, tuweze kuvumilia katika hali tofauti tofauti za maisha tunazopitia, na kwamba tuwe na moyo wa kusubiri tunapotarajia kitu. Tuwe na moyo wa kusubiri tunapotarajia kitu fulani kwa maisha yetu, msikilizaji. Lakini zaidi ya yote, tuwe na imani thabiti katika kusubiri na kuvumilia kwetu. Ndio neno la kututia moyo siku ya leo msikilizaji, tukiwa tunatiwa moyo ya kwamba kuna faida tele katika kuvumilia na kusubiri. Lakini zote tufanye kwa imani, tuvumilie kwa imani, tusubiri kwa imani, na wakati wa Mungu ukifika, hata sekunde moja haitapita kabla ya kuona matunda ya uvumilivu wetu. Dakika moja ama sekunde moja itafika kabla tuone matunda ya kusubiri kwetu kwa muda mrefu. Tuwe wale wa kusubiri kwa maombi, kwa imani, tuwe wale wa kuvumilia, tusife moyo. Ingawaje tunaweza kuwa tunapitia hali ngumu ya maisha, tunaweza kuwa tunapitia changamoto, tunaweza kuwa tunapitia mateso ya ulimwengu, lakini ni kwa muda tu. Tunatiwa moyo ya kwamba kuna mazuri mwishoni mwa kuvumilia kwetu, ama kuna faida katika kusubiri na kuvumilia. Tuweze kuvumilia, tuweze kusubiri kwa imani, tuweze kusubiri kwa maombi, tuweze kuvumilia kwa maombi, lakini mwishowe wakati wa Mungu ukifika, haitapita hata na dakika moja, tutaweza kuona matunda ya uvumilivu wetu, tutaweza kuona matunda ya kusubiri kwetu. Ndo neno la kututia moyo katika kipindi hichi cha Sabato Njema, katika awamu ya kwanza, katika kitengo cha kutia moyo. Kumbuka.